Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Stewa George. Bana, nakukaribisha katika mwendelezo wa season 2 ya Mpaka Home, au sio? Hiki ni kipande cha Tabata, tumedondoka mpaka pande za Tabata, panaitwa Sanene, au sio? Huku ndipo ambapo anakaa mtu mzima Captain Tunda Man, na mwanzo tu ukiwa unaingia getini unakutana na kibao bodaboda mwisho hapa. Umeshaelewa vizuri bana. Bodaboda mwisho hapa. Yaani kwamba bodaboda ukiingia ndani noma kweli mshikaji wangu. Lakini sisi hatuingii na bodaboda wala nini, tumekuja tumepaki zetu nje kule, tunaingia ndani kwenda kupiga story na Captain Tunda Man. Moja kwa moja mpaka home. Karibu sana. Tunda Man anatamba sana na kibao chake kinaitwa Ngongingo. So hili ndo geti la kuingilia kwa mtu mzima Tunda Man. Kwa hiyo cha msingi stick around right there ili tuweze kwenda pamoja. Mimi naitwa Stewa George, nyuma kamera yuko mtu mzima Ulwe. It is what it is. Tumekuta ndinga ya mzee Captain Tunda Man hii hapa. Sasa tunafanya mpango wa kuweza kuingia ndani ili tuweze kupiga naye mastori kibao. Cha msingi ni wewe kuendelea kutulia hapo ambapo ulipo upate kushuhudia maisha halisi ambayo anayaishi Tunda Man, mmoja kati ya vijana ambao wamefanya vizuri sana kwenye kundi la TIP TOP Tip Top Connection. You already know what time it is. Mimi naitwa Stewa George. E bana, Ulwe nyuma ya kamera, tusonge zetu taratibu ndichi mzee wangu. Hii ni ndinga lakini mimi napenda kuiita ndai. Kwa ndai ya mwana, afu kuna ndai nyingine tena iko kule. Umeona bana? Tunda Man ana ndai kama zote. So tumefika mpaka nyumbani kwa Captain Tunda Man. Sasa tunataka tufanye mpango fulani hivyo kuweza kugonga hapa. Ode, mambo inakuwaje?
Mzima.
Kwa majina unakuita nani wewe?
Zulfa.
Zulfa. Zulfa, mbona mrembo sana?
Ha.
Una miaka mingapi?
9.
Okay, tumemkuta brother Tunda Man.
Ndiyo.
Tunaweza tukazungumza naye kidogo?
Kalala.
Amelala saa ngapi?
Sasa hivi tukaingia na kalala.
Kwa hiyo amesemaje? Hakuna wageni yoyote watakuja wala nini?
Hajasema.
Sasa sisi tunakuomba, umeniambia unaitwa nani?
Zulfa.
Zulfa. Mimi ninachokuomba, ingia ndani alafu mwambie brother Tunda Man kwamba kuna wageni wametoka Global TV, wamesema wanataka kuja kufanya Mpaka Home.
Haya.
Alafu uje uniambie. Haya. Bana, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama hivyo piga story na Zulfa. Unafahamu ya kwamba Tunda Man ni mweupe, kwa hiyo ukimwangalia Zulfa hapa utagundua kwamba kuna kurelate fulani. Kwa hiyo tunasubiria hapa tuangalie jinsi gani ambavyo Tunda Man atatujibu kama tutaruhusiwa kuingia ndani. It is what it is. Zulfa amekubali.
Kuja.
Asante.
Haya, karibuni ndani.
Asante mama. Bana, sisi tunakaribia ndani, tumekaribishwa na Zulfa mpaka ndani. Karibu bana Ulwe. Moja kwa moja mpaka ndishi. Tukae wapi mama? Kokote tuchague wenyewe. Basi si acha tukae hapa, au sio? Bana, tuko home kabisa yani kwa Captain Tunda Man. Hebu onyeshe mandhari kabisa wapaone bana kwa Captain nini. Tumekuta Captain. Zulfa ndo atakuwa alikuwa anaangalia katuni. Sawa sawa. Zulfa, wewe ndo ulikuwa unaangalia katuni? Captain! Bana, kwaje Tunda? Mambo vipi?
Shwari, nakuaje?
Issue vipi mzee?
Baridi vipi?
Bana,
Mbona ghafla hivi?
unajua ghafla ghafla kipindi chetu kinakuwa hivi, yani tunakutokezea tu.
Da. Msifanye hivi siku nyingine.
Ulikuwa umepumzika nini?
Kwanza mkaua watu.
Huyu nani huyu?
Mwanangu huyu anaitwa Intisar.
Anaitwa nani? Nani?
Intisar.
Intisar. Ana miaka mingapi huyo?
Na mwaka mmoja na miezi kama 7 hivi.
Hivi Tunda tuna mke mmoja ama kwa nini?
Mmoja tu. Bora hivyo.
Tunda mmoja nanga na bana.
Mmoja ndio nafaa.
Lakini kwa dini jinsi ambavyo umeishika,
Dini naruhusu.
sasa kwa nini tumeamua mke mmoja?
Bado nitaongeza tu.
Mtazamaji wa Global TV Online, niko tayari na Captain Tunda Man na tunapiga story kadhaa. Unajua watazamaji wengi sana wanakuwa wanapenda kuona maisha halisi ya msanii. Kwa hiyo si tutapiga story hapa na Tunda, lakini vile vile atatuzungusha pia nyuma huko, tutapiga mastori kibao. Lakini kitu cha kwanza bana Tunda, mimi nilikuwa natamani kujua, unajua sisi bana ambao tumetoka huko tulipotoka tuko tunawasikia tu redioni, tumekuja kuwatambua tu kwa majina ya kisanii kama Tunda Man, au sio? Lakini jina lako kamili kabisa ni nani?
Naitwa Khalid Ramadhani Rajab Tunda.
Khalid Ramadhani.
Rajab Tunda.
Sasa Tunda Man ikaja vipi?
Ya nikachukua jina la ukoo ambao ni Tunda, na kipindi kile wakati na create hilo jina la Tunda, kulikuwa kuna mchezo mmoja kuigiza Tunda, kwa dada mmoja hivi anaigiza aitwa Tunda. Kwa hiyo nikaona hapa nikisema Tunda mtu hawezi kutofautisha kati ya Tunda mimi na Tunda yule. Kwa hiyo ndio maana nikaweka MAN mwisho. Kwa hiyo ikawa Tunda Man, ndio nikawa naitumia mpaka sasa hivi.
Inawezekana huyo akawa ni msanii wa maigizo ambayo kwa sasa hivi kidogo watu yeah. Lakini kuna Tunda mwingine tena, unajua yuko Tunda wa Ozu, sijui unamjua yule?
Namjua yeye, na yule watu wameanza kumjua baada ya kuona mimi tayari Tunda. Na kuna siku moja nilienda Maisha Club, nikaona siku ya kwanza kumjua yule dada yule, nilienda Maisha Club nikawa nataka kuingia hivi, naona mbona Tunda ushaingia? Mbona saini hapo kwenye kitabu? Sasa Tunda gani kaingia? Nikawa sipati picha, Tunda huyu Tunda gani kaingia? Nikamwambia naye mimi sijaingia, lakini kabla hajatoka huyo naomba ulinzi huyu mpaka umzuie mpaka nijue Tunda gani. Basi baadaye ndo nikaletewa Tunda, nikamwona kile kidada kile yuko na nei kipindi nimemuona yuko kwa wote. Kwa nikaona kumbe na pia Tunda, mimi Tunda huwa nakupendaga 1 2 3 4, nikaona basi poa, na fresh. Kwa kama sister yangu. Yeah. Adhuru, yani yule Tunda yule na mimi yani adhuru. Sasa hivi ukijua tu ukisema Tunda unajua Tunda gani.
Baada ya kufanya mziki sana nini, tunataka tujue pia maisha yako tu ya kawaida kabisa, usio bana Tunda. Tulipata ripoti pia umefunga ndoa, miaka imepita kidogo, si ndio? Miaka kama mitatu hivi. Lakini tumekuja mpaka sasa hivi tunapiga mastori, mke hatumuoni ba.
Toka bwana, nimetoka kesho nasafiri na Morogoro. Kwa maana kufanya shopping kidogo, mwaka mpya kaenda kulie kale Morogoro. Ningeona gari tatu hapo. Katoka na gari moja. Ameenda kufanya shopping. Mtoto tangu saa 6 saa 5. Yeah.
Alright, nilikuwa natamani kujua ni kitu gani ambacho unajivunia kwenye mziki wako mpaka leo hii Tunda Man, katika maisha yako tu kiujumla.
Kitu ambacho najivunia kwanza sauti yangu. Voko zangu zimekuwa chache sana. Na yani kitu cha kwanza kabisa najivunia ni voko zangu, ni unique voice ambayo kiukweli kabisa sina kufananisha naye. Yani nishawahi kufananisha na watu kama wawili watatu hivi, lakini hawazidi watano. Kwa hiyo najivunia sauti yangu. Kitu kingine ninachojivunia ni creativity, yani ubunifu wangu katika kuandika. Yani nina ubunifu ambayo kiukweli kabisa ni mkubwa. Ukisikiza ngoma zangu tangu nipo ripoti, ni nyimbo ambayo haujawahi kutokea tangu nyimbo ya jela nitengeneze mimi. Nyimbo mapenzi nikisema Naila, hata mapenzi ninayozungumzia mimi ni mapenzi tofauti kidogo na watu ambao wameizungumzia. Nikija tena nikizungumzia, nimezungumzia Stare Gharama, ni nyimbo ambayo haijawahi kutokea. Ni nyimbo Msambi Nungwa, ni nyimbo ambazo kiukweli kabisa hamna nyimbo kama Msambi Nungwa. Mama Kijacho, yani unakuta kabisa bosi anuniwi. Unaona kabisa kama nyimbo zangu yani ni funzo namna moja au nyingine. Mimi siwezi kufanya nyimbo tu ili mradi tu niite tu kokoliko, si koko koko koko, hadi siwezi kufanya muziki kama huo. Kwa sababu mimi age yangu na pia muziki wa mashabiki zangu hawajanizoea hivyo. Ndio maana hata mtu nikicomment, yani nikipost kitu kwenye Instagram, mtu akinitukana sijui mbona una lolote sasa hivi utoe nyimbo sijui nini na nini na nini na nini. Naona tukatumwa kwa sababu yule yani inawezekana sasa hivi ana umri wa miaka 25, lakini akati anakuwa akanisikiza mimi.
Yaani anaweza kuta mimi mpaka anampenda mtu ambaye sasa hivi anampenda, kaingia kwenye muziki kupenda muziki kwa sababu mimi nimemshawishi kupenda muziki. Kwa hiyo mtu mwingine anakuwa hajui kwa sababu sasa hivi matimu yamekuwa mengi. Kwa hiyo mtu anakuwa anapenda tu kwa sababu timu yangu mimi inanigaramikia, inanipa bando, inanipa hiki, kwa hiyo ngoja ni support hata kama kitu kiko correct. Lakini kitu kikubwa na kuzungumza ni kwamba muziki mzuri tushaufanya sana muziki mzuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta muziki sasa hivi hata muziki 10 unashika top 20 unakuta inafurahisha lakini haielimishi. Yaani mtu sometimes ana enjoy lakini anapata elimu. Starehe Gharama ni nyimbo ambayo inachezeka lakini inafunza pia kwamba usiweze kwenda kwenye starehe wakati una hela. Yeah, kwa hiyo zamani kwa mtu anafanya ngoma huku yani inaburudisha alafu pia inakuelimisha pia. Lakini this time unakuta ngoma nyingi zinazotoka ni zinaburudisha tu. Yaani mtu ni kucheza tu lakini haelimiki chochote. That's why hata mtu ambaye ni mtu mzima kukaa kwenye TV kuangalia nyimbo ya sasa hivi unakuta tu mtu ambaye tikisa tikisa tikisa, mtu anatikisa tu mwanzo mwisho.
Sawa sawa. Alright, Tunda Man umeniambia huyu ni mtoto wako eh? Na una watoto wangapi sasa hivi?
Watu wawili, huyu wa pili. Wa kwanza anaitwa Khairat, huyu anaitwa Intisar.
Unazingatia nini kuwapa majina watoto wako?
Yeah, anazingatia dini pia kwa sababu dini ndio kitu kikubwa. Sizingatii si babu yake anaitwa nani, nazingatia dini, anasemaje, jina hili lina maana gani na jina hili lina maana gani. Kwa kutokana na jina lina maana yake ndio unaweza ukamuita mtu.
Tunda Man ni baba wa aina gani?
Yeah, mimi kwanza napendaga sana kukaa nyumbani. Yaani napenda sana kukaa nyumbani kwa sababu kuwa karibu na watoto inakuwa kitu kimoja kizuri. Kwanza huyu ananiweka busy sana. Yaani nikiwaga hapa, yani kama ungetega tu kamera hapa ndani, ungeona unacheka sana. Ni mtundu kupitiliza. Kwa hiyo napendaga utundu wake, tunarushana juu, tunafanyaje. Yaani napenda style hiyo. Na game yangu hapa PS4 si mpaka halali ndo naitoa ndani. Kwa sababu najua sababu ataka naye ashike padi acheze. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mimi ni baba ambaye napenda najali watoto.
Nilipiga story na Dogo Janja nikamuuliza marafiki wa aina gani ambao hawezi kuwakaribisha nyumbani. Akaniambia tu masnichi na vitu kama hivyo. Alitoa sababu nyingi. Wewe ni marafiki gani ambao huwezi kabisa kuruhusu afike nyumbani kwako, hasa unapoishi na family na mke wako? Marafiki wa namna gani ambao unaona kabisa urafiki huu uishie tu huko huko?
Mie bwana napendaka sana kuipa chance familia yangu ikae na vitaka yao. Sababu muda mwingine mimi mtu anayekuja hapa unajua anakuja kwa sababu. Ya labda kuna event, lakini sio. Kwa hiyo mimi kwa kifupi siruhusu mtu yoyote kuja bila sababu yoyote. Kwa sababu hii ni sehemu ya familia yangu na sijui yule ana tabia gani, anaifundisha nini tabia ya nini familia yangu. Kwa kweli hapa ukikuta watu hapa wamekuja, ujue siku hiyo labda kuna kitu kinaendelea. Labda kuna birthday party, kuna nini, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Lakini kitu kikubwa ni kwamba watu wangu wote nakutana na ofisini, na ofisi na studio hapa Barakuda. Mtu ambaye anajua sana nakutana naye ni mtu ambaye tushapanga kukutana. Mtu wa ghafla tu akija ndo kama hivi nyinyi mmekuja, tunapiga story na mnajikataa. Yaani kwa hampati nafasi hata ya kujua vya ndani zaidi, kwa sababu najua familia mara nyingi watu wanaoharibu familia ni watu wa kutoka nje bila kujua. Unaweza kukuta mtu unamwamini uso snitch, kumbe ni ana usnitch wake pia.
Sasa Tunda, uko kwenye ndoa kama miaka 3 sasa hivi, au sio? Utakuwa una experience na vitu kibao. Jinako ndo kwanza jana amefunga pingu za maisha, au sio eh? Ni kitu gani labda ambacho unahisi ungeweza kushare naye kama kumshauri ama jambo lolote tu ambalo unamtakia kama msanii mwenzako, lakini vile vile kama mshikaji,
Ya kitu kikubwa ni kwamba kwanza amefanya kitu kikubwa sana katika maisha. Yaani kuoa bwana, unajua sio kila mtu anaweza kuoa tu. Yaani kwanza uamuzi tu kwamba kuthubutu kuoa ni amefanya kitu kikubwa na anahitaji pongezi kubwa. Lakini kitu kikubwa nachotaka kumwambia katika ndoa, uvumilivu. Yaani hamna kitu ambacho si sometime hapa unaweza ukaja hapa ukuta mimi na mke wangu hatuongei siku tatu nyuma. Lakini unakuta ukija hapa yani kama vile tuna happy yani.
kama kijatokea kitu?
Yaani kama hakijazukia kitu. Kwa hiyo uvumilivu pia ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ukiamua kukaa na mwanamke ndani, wanawake ni watu fulani hivi ambayo Yani sijui ni katika kundi gani, lakini unaweza kitu ambacho sio pa kumind ka mind, sehemu ambacho sio pa kufly ka fly, sehemu sio kununa na nuna. Yani kuna kitu ambacho wewe yani utarajii na yeye ndo anakifanya. Kwa hiyo ukiwa na moyo mdogo unaweza kushangaa umeoa mkao wa jana mwezi mwingi kwa kukuta mwanamke yuko kwao na yeye yuko kwake, kwa sababu unashindwa kupata uvumilivu. Mimi sometimes mwingine nachomokaga huko kwa sababu kuna vyumba vingi tu. Muda mwingine naenda chumba kingine nalala yani. Kwa sababu tu asubuhi nikiamka mimi sina hasira, yeye ana hasira, mnaweza mkaongea lugha moja mkaelewana, kwa sababu wanakera na sisi tunawakeraga sana. Na tena sisi wasanii kuna vitu vingi sana ambavyo vinatukuta. Ya man, ukiona video hivi mtu anaweza kuona kama video hivi umemkumbatia mwanamke kanuna, lakini akwambii kama kanuna, ulimpata kati ya nani, lakini kanuna. Kwa hiyo usipojua kumsoma vizuri mke wako, unaweza kuona muda kanuna bila sababu, kuona au vipi huyu. Kwa hiyo ukinuna, yani sometimes inabidi ujishushe, uombe samahani hata kama kosa sio lako. Yani hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba tujue kuwalea tu vizuri, tutaishi nao miaka mingi sana. Kitu kikubwa tu ni uvumilivu katika ndoa, uvumilivu. Yeye ndo awe, yani mwanaume ndio kichwa cha familia. Lakini pia ni mwanaume anatakiwa awe ana excuse kila mara kwa vikosa ambavyo anaona sasa hivi havifiki kokote. Yaani kuna vikosa vingine hata ukiomba samahani mko wawili huko, hamna mshabiki wako yote anayejua.
Una misi kinamna yoyote Tip Top Connection? Kwa sababu watu walitarajia kukuona hata kwenye show ya Wasafi ile, umepanda pale nini na vitu kama vile, lakini ukutokea pia. Dogo Janja alisema bana, mimi nilikuwa mkoani huko kwenye show, Tunda Man vipi?
Ya makubaliano tu hatujafika. Point kubwa ni kwamba mimi mfanya biashara, muziki ndo kazi yangu. Kwa hiyo ukiniambia tu nije kuperform afu hatujazungumza chochote kuhusu biashara, inakuwa sio sawa, kwa sababu mara kwanza ilikuwa uongozi wa Tip Top unaweza ukaniamlia kwamba bwana, this time unatakiwa kufanya show pale, kufanya show pale, au sio bwana? Lakini this time kwamba mimi na maamuzi yangu pia, kwa sababu Tip Top imeshakufa. Kwa hiyo yule ambaye anataka combine ya Tip Top Connection inabidi amlipe kila mtu ambaye anataka kuja kuperform pale, kwa sababu mimi nikienda kwenye show zangu naweza nikaimba ngoma ya Tip Top, lakini nikaimba kipande changu, hata nikiimba kipande cha mtu mwingine, lakini kwa sababu nimeitwa kwangu peke yangu na nimelipwa. Lakini mtu angekuwa anataka labda goma la Manzese, kaimba nani? Kaimba Tunda, kaimba Madii, kaimba Kasimu Mganga, si ndio bwana? Tulipe. Na Kasimu ataka milioni 3 mpe, au milioni 5 mpe, Madii ataka shilingi ngapi mpe, huyu ataka shilingi ngapi mpe. Alafu tukiwa kwenye show pale bwana, kwa sababu imekamilika na goma la Manzese inatakiwa kwa msingi katika ratiba zenu, msisahau goma la Manzese. Kwa sisi tunajua tuna twist vipi goma la Manzese inawepo, ili mradi ile test ambayo unaitaka wewe umeipata kwa kumlipa kila mtu. Kwa point kubwa ni kwamba hatujafika tu kwenye maslahi ya nachokitaka mimi si hakijawezekana, na hili ni biashara, ndio maana hujaniona. Kwa hiyo tungefika ungeniona vizuri tu na perform, kwa sababu mimi sichagui stage ya kuimba bwana. Ya Kiba mwanangu na amenilipa bana, kuna fungu hili njoo perform, basi ni perform. Kwa point kubwa ni kwamba ushikaji unakuwa pembeni, lakini mtu akiingia kwenye business lazima muongee kama business. Yeah.
Watu wakasema bana, atakuwa labda na nani amezinguana na Diamond bana, si unajua tena Tunda na Alikiba sana nini.
Hamna, yani afu watu wengi sana wanasema iko kitu ambacho umekisema sasa hivi. Lakini wakumbuke kwamba mimi nilishaikuwa na Diamond pembeni kama mdogo wangu, na Kiba anakuja kutembea nyumbani, anamkuta Nasibu amekaa kwenye kochi, anamkuta Nasibu anacheza game, anamkuta Nasibu anaendesha gari yangu, anamkuta pale
Piga story kabisa.
story fresh kabisa. Oh, si umeona star gharama video kani nani Nasibu alimba, umeona kama kwenye video sawa, unaona sio na kati Nasibu amekaa hapa, Diamond amekaa hapa na perform vizuri.
Kuwepo kwenye video.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba kama wana mapungufu yao yametokea huko nyuma, mimi sitaki kuhusishwa. Sitaki kabisa kuhusishwa, sababu mimi still mshikaji wangu Ali atakuwa mshikaji wangu Ali. Kama wewe unanikataa kwa sababu mshikaji wangu Ali, it's okay. Siwezi kukulazimisha kwa sababu mimi maisha yangu yanaendelea vile vile. Kitu kikubwa ni hicho tu. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa, lakini mpaka Nasibu anafika hii hatua ambayo amefika, mchango wangu mimi upo mkubwa sana tena sana. Na kuna watu wengine wako naye sasa hivi Nasibu, na mwanzo walikuwa wanawakataa, bwana achana naye huyo jamaa ana mpango wote, achana naye ana mpango wote. Kwa Maisha juu yako hivyo. Kwa hiyo huwezi kulazimisha, huwezi kufanyaje. Na siku zote mimi nasema kwenye maisha mafanikio yanaleta mtu mmoja tu, wala wewe mimi wala sileti wewe, Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa sababu ukiniambia fulani anaimba sana kushinda huyu, kuna watu hawaimbi sana, hawaimbi nini, ni wa miayusho tu na wana succeed katika. Kwa hiyo mafanikio yanaleta Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama ingekuwa mafanikio ingekuwa yanakuja mtu kuimba vizuri. Kuna mtu kwa Nurueli hapa, nafikiri kila mtu anamjua Nurueli kwa fundi wa kuimba, hakuna anayemzidi. Anafika kii zote, anajua ana sauti ya kike, ya kiume, nini. Kwa hiyo usijivunie mafanikio kwa sababu yaleti wewe. Mimi nakwambia kuna mtu anaimba, mfano Tunda tu, kusema Tunda na kuna watoto, kuna watu underground tu wanaimba kushinda mimi. Usijivunie kufanikiwa. Na mimi muda wote niko love na watu wote, kwa sababu najua kabisa kwamba hiki kilichokipewa Mwenyezi Mungu ndo amenipa, na akiamua kukichukua anakichukua muda wote. Na mimi naona nchi yetu tu, nimesafiri nchi kibao, naona kabisa watu love, yani mtu anashindana na mwenzake kwenye muziki, lakini kwenye mkuti mtu katika page yake katukana au kufanyaje. Lakini sisi Bongo huko mtu anatukana kabisa. Mimi sometimes Insta yangu mpaka kuna mtu anakutukana tu ana followers 50 tu. Anakutukana, rafiki mtu anakutukana kabisa kwa sababu anaweza kukabili. Lakini miaka 10 nyuma mimi naanza muziki au 2010, 2011, ambapo mtu kukutana na mimi kwanza anikuti sehemu yoyote, yani hana access ya kunikuta mimi sehemu yoyote. Kwa hiyo anaheshimu, anafaa sijui ile. Lakini sasa hivi mtu akitaka kukutana na Tunda anaenda tu kwenye page yake, anamkuta Tunda huyu hapa huyu, anamtia maneno yake, anamkutukana, anamalizana naye, una lolote wewe, mwanamuziki utakuwa wewe, sijui nini na nini nini. Yaani mtu mwingine anaamua tu kuandika, sababu mtu kuwafuatisha watu kama wale, unajikuta unachanganyikiwa. Kwa sababu unamfuatisha mtu ambaye akaamua tu kukaa kwenye kiti chake. Kuna siku Roma niko naye anaandika tu next week nitachanga ngoma yangu mpya, bonge moja la ngoma sijui nini, nikaposti tu. Kuna mtu kapost ni comment ya kwanza tu, ilo goma itakuwa baya tu. Hadi sasa mimi akaambia Roma Tunda, anambia, mwangalie huyu jamaa rafiki yangu. Yaani nyimbo yangu hajaisikia, hajafanya nini. Lakini kakaamua tu comment, nyimbo itakuwa baya tu. Sasa unaona yani mtu yani wana yani sijui nikwambiaje. Sasa na hii inatokea sana, mbona zamani havijakuwepo hivi vitu. Kwa this time kuna unakuta kila mtu ana group lake, ana watu wake, ana watuma, anataka wewe unavyotaka. Muziki umekuwa wa kichoyo sana. Kwa sababu muziki ujue umekuwa wa kichoyo kwa sababu gani? This time unakuta mtu anapiga ngoma ya mwanae, ana support ngoma ya mwanae, hasa kama mimi sina mwana nakuwaje? Lakini zamani sisi tulikuwa tunafanya muziki mzuri tu, na sikio bwana lina keshi muziki mzuri tu. Kwa hiyo zamani ukifanya muziki mzuri unafika katika hatua ambayo kila sehemu unafika. Lakini sasa hivi unaweza kuwa na ngoma nzuri isifike sehemu, kwa sababu wale wanaosupport muziki tayari washajigawa. Mimi wangu fulani, mimi wangu fulani, mimi wangu fulani, mimi wangu fulani.
Tuko nje hapa tunaangalia angalia mandhari kidogo kama unavyoiona, niko na Captain Tunda Man, au sio bwana? Tunda, watoto siku hizi wanaigiza sana maisha bana kwenye mitandao, lakini wewe sio mtu wa kuonyesha maisha yako kwenye mitandao nini?
Mambo hayo kwa sababu ndio maana kama nilivyokuambia kufanikiwa ni kudra za Mwenyezi Mungu. Muda mwingine unatakiwa umuoneshe mtu mafanikio yako ili ajifunze. Lakini pia muda mwingine hutakiwi kumuonesha mtu mafanikio yako ili usimuumize. Yaani hapo kuna vitu viwili. Kwa hiyo unaangalia unaoneshaje mtu mafanikio yako. Yaani usimuonyeshe kwa kumtambia. Kwa sababu ukimuonesha kwa kumtambia it means kwamba unamvunja moyo. Niko mimi na mdogo wangu tu, niko mimi na brother yangu Tim Salum. Yaani kwa ni kitu gani tunaweza kwani kama 500,000 si 250,000, 250,000, nikimpa 250,000 kabla sina kama miaka yote. Sasa unaona sasa, lakini sitaki kujisifu, sitaki nini. Mimi ni mtu wa mpira bwana.
Yeah. Bwana, Tunda anatuambia bana anapenda sana mpira nini? Au sio? Ndai yake ya kwanza ile pale, hii ni ndai ya pili ya Tunda Man. Anataka tuonyeshe lolote hapa, au sio bwana? Umeona bana?
Viatu vya mpira.
Hii njumu hii. Kwa sasa Tunda unacheza namba ngapi?
Golini, gloves hizi, mimi hatari tena.
Wewe ni kipa.
Sio masiara, yani hatari.
So Zile unaingia tu, wameka nani, wameka shuka bana.
Ameweka shati, hamna mambo hayo sasa hivi. Mimi niko vizuri mwanangu. Na baada ya msimu huu, msimu ujao sipaligi.
Au sio? Huko vizuri. Timu gani unashabikia?
Mimi napenda mimi chama langu napenda sana Sports, Simba Sports. Ya, napenda Simba kwa sababu kibongo bongo, lakini kiulaya napenda sana Manchester United. Yeah. Ila mimi timu Ronaldo.
Sasa kwa nini hatujakazia sana kwenye mambo ya mpira, ukawa kipa fulani wa kulipwa, ukaamua kuingia kwenye muziki?
Ya, kitu kikubwa ni kwamba kipindi kile mimi nilikuwa siamini kama muziki unaweza kuwa na hela nyingi kabisa katika muziki, katika mpira, katika tunacheza, nilikuwa naamini mpira unaweza kuja kunitoa. Kipindi kile ndio maana nikakuta ngoma zile kama Vaireti, sijui Dunia ya Mapito, nikanampa nani ile? Nampa Matonya aziimbe kwa sababu nilikuwa naamini kabisa muziki mimi yani hauna nafasi. Lakini baada ya kuletea dharau bwana Matonya, Seif Shabani, nampiga simu zangu mimi napokea, nampa wanawake, nampa nini. Nikaona kumbe bwana ndio hivyo bwana. Basi mimi niliimba kwa kumuonesha kwamba na mimi pia najua kuimba. Sikutaka kuimba kwa sababu ya biashara. Lakini nilivyoimba ile mwili unatama na ile nilivyoitoa ile ilivyofanya vizuri. Show yangu ya kwanza nimelipwa 400,000, nikadata kabisa kwa sababu ndondo kwa 50,000 20. Yaani ndondo kwa shilingi 20,000 10,000, 20 10,000. Yaani kwa sipati hela yani ya lakini kwenye muziki nikaanza kulipwa 400,000.
Ile yenyewe.
Kila mtu aniomba bwana 400,000 naomba bwana. Nikawaza hivi huyu anaomba kwa 400,000 anaomba. Nikawa basi wewe nitakusaidia kama mwenyewe anaona. Kwanza alivyonisainiisha ni kunipa hela 400,000 nikatamani kama jamaa kama namchungulia kama sio asija karudi.
Kwamba huyu ajui huyu.
Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kuna vitu vingine viko nje ya muziki, lakini muziki ndio umesababisha mpaka vipatikane hivyo vitu. Yeah man.
Wewe ukiwa nyumbani nini unamsaidiaga mke wako kupika kweli?
Namsaidia kuosha vyombo.
Unasugua kabisa vinang'aa.
Sometimes na kuwa naye karibu kwa sababu anafuaga nje huku, na muda mwingine sana kuna mfanyakazi, lakini mara nyingine kwamba unakuta mara nyingi unakuta nguo zangu mimi za ndani huafuagi mfanyakazi, anafuaga wife. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba akiwa anafua hizo nguo za ndani ikiwa iko nje hapo, basi mimi namsuza, yeye anafua mimi nasuza.
Bana, mke wa Tunda Man kama anaogopa kamera, lakini sio mbaya kwa sababu kikubwa zaidi ametukuta na ametukaribisha vizuri na tumepata nafasi ya kuweza kupiga story na mtu mzima Tunda Man. Sasa hivi tunataka tuelekee uwanjani kwa Tunda Man. Unafahamu Tunda Man ukiachia mbali mpira pia ukiachia mbali mziki anapenda pia mpira. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo ana participate na washikaji zake na vitu kama vile. Kwa hiyo sasa hivi ndinga ya mtu mzima Tunda Man iko nje pale. Tunakwenda kupanda ndai alafu tunaelekea mpirani, au vipi bana? Tumeshafika mpirani hapa kama ulivyokuwa unaona Tunda Man amekuja uwanjani na mashabiki ni wa kutosha nini. Mambo hapa ni kombe la ng'ombe. Tunda, umesema hili ni kombe la nini, la ng'ombe?
Kombe la ng'ombe Dennis, kwa Dennis mwenye kombe lake.
Umeona bana, hili hapa ni mechi zinapigwa hapa na kombe la ng'ombe ndo kitu ambacho huyo jamaa ambaye anahusika na hili kombe ndo
Bwana Dennis kwa mwisho Dennis. Niambie mwanangu. Bwana Global TV Online.
bana, inakuwaje?
Shwari.
Kwa majina unakuita nani?
Denisi.
Mendes. Bana, nimekutana na watu wengi wanaitwa Mendes. Mendes kwa nini?
Mendes mmiliki wa timu ya Barcelona anaitwa Mendes.
Okay.
Kwa hiyo anifananisha na timu yangu namiliki hapa.
Tunda ametuambia hili ni kombe la ng'ombe ambalo linaendelea hapa, au sio? Limeanza lini?
Limeanza muda kidogo sikumbuki vizuri, lakini zaidi ya mwezi wa 12 tarehe 7. Tarehe 7 mwezi wa 12. Na finali itakuwa tarehe 12 mwezi wa kwanza.
Tunda anachezea timu gani?
Tabata shule.
Tabata shule imetolewa, uongo?
Tolewa.
Jamaa akiwa kipa ni mtu aina gani? Magoli sana ama uwezo pia unaonekana?
Uwezo unaonekana, sema kuna watu wamewazidi uwezo zaidi yao.
Watu wanachunga goli kila siku wako kwenye pitch.
Hamna noma bana. Sisi tutakuja siku pia ya finali tuangalie jinsi gani, au sio?
Lakini nusu finali kuanzia robo kuna changamka hapa zaidi.
Oh.
Inaanza tarehe 2. Kupata muda mnakuja kila siku.
Changamoto gani unazipitia sasa unakabiliana nazo kwenye makombe kama haya mtaa?
Kwanza huyu jamaa ili kombe bure rafiki yangu.
Acha bana.
Au jamaa rafiki yangu ana hatari sana.
Ina maana hata sponsor ni
Yaani labda aombe sponsor kwenye TV, maana mimi akinipa bure anichanganyaga bure. Yaani timu inakuja tu inajisajili na inacheza mechi. Sasa sijui yani yeye anapata faida kwenye nafasi gani.
kwa mbali na ng'ombe mshindi pia anachukua kitu gani?
Kwa swala la ng'ombe tujue, afu kingine timu inaingia bure ujue si mchezo ujue. Sasa sijui yeye anapata.
Ng'ombe wa pili mbuzi wawili. Kuna zawadi ya kipa bora, anapata gloves, mfungaji bora kiatu, mchezaji bora kiatu pamoja na medali. Alafu kuna mchezaji bora chipukizi na anapata kiatu pamoja na medali.
Wewe unafaidika nini sasa?
Hamna tufaidika, ndo starehe yetu wengine. Hatunywi pombe, wanawake shaacha siku nyingi.
Kitu kikubwa ni kwamba siku ya Valentine Mungu akitufikisha salama tarehe 14 mwezi wa pili nazindua ngoma yangu niliyofanya na Alikiba inaitwa Kizaazaa. Ni bonge moja la ngoma. Kwa upande wangu nimeshaipima, nimeona kabisa ni ngoma fulani hivi ambayo hata DJ usipompa hela ngoma itapigwa tu. Utapiga mwenyewe utake usitake. Ya, kwa hiyo nataka nifanye uzinduzi mkubwa ndani ya Jamhuri Morogoro, kwa sababu Morogoro ndo nyumbani. Nataka kufanya show kubwa na wasanii wengi. Ni show ambayo kiukweli kabisa sijawahi kufanya show kubwa kama hiyo. Lakini hii ndo mara ya kwanza nataka nijaribu kufanya, na nafikiri naweza kwa sababu ni mwanamuziki mwenye ngoma nyingi na support ya watu wengi. Mpaka sasa hivi nishamuomba Ali, nishaongea na kina Nei, nishaongea na kina Slay. Kwa hiyo nitakuwa na support na wasanii wengi sana, kwa kina Sholo Mwamba, kina Msaga Sumu, kina Meja Kunta, kina Bwaxi. Yaani nimeongea na wasanii wengi sana. Support wanisaidie. Sina ya uwezo wa kuwalipa hela nyingi, lakini nitalipa kiasi ambacho mimi naweza kuwalipa.
Imekuwa ni blessing sana kutukaribisha nyumbani, kutuonyesha pia sehemu ambayo unacheza mpira. It's a blessing, au sio? Tunakushukuru sana bro.
Hamna noma mwanangu, nashukuru kwa kunitembelea. Nafikiri tazidi kuyajenga tu, sababu bado mpo, tuombe uhai tu. Hamna noma.
I don't know, mpenzi wa Global TV Online, au sio? Mimi nakushukuru sana kwa kuchukua time yako kutuangalia mpaka home na mtu mzima Tunda Man. Episode nyingine ni nani ambayo tutaweza kupiga naye story? Cha msingi ni kuendelea kusubscribe YouTube channel ya Global TV Online. Mimi naitwa Stewa George, nyuma ya kamera alikuwa mtu mzima Udwe kama kawa, au sio? Mpaka next time, you already know what time it is. Hala.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.